Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Ni siku nyingine safi sana ya Jumamosi weekend ambayo tunasikilizana mimi na wewe katika sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Ni katika kurasa za mwanzo na za mwisho kwenye magazeti yetu ya Tanzania. Ziko taarifa nyingi sana ambazo zimechapishwa kwenye magazeti hayo. Kwa hivyo unachotaka kukifanya ni kwenda pamoja na mimi kuanzia sasa hadi tamati. Karibu. Mimi naitwa Gilbert Boniface. Nitaanza kulikamata gazeti Mtanzania mikononi mwangu Jumamosi ya leo, linaandika Mbowe Matiko kuanika ya gerezani, Lowassa kupokelewa na vigogo Monduli leo. Kimataifa, wanawake warusha ndege kwenda Oslo. Fikra za mkewe zilimkimbiza Kibonde kuzikwa leo. Hilo ni gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, ukurasa wa mwanzo lina hizo taarifa. Ukurasa wa mwisho linaandika Fellaini atangaza kustaafu soka, takwimu muhimu zilizoibeba matumaini ya Simba Algeria, Stars ya kuivaa Uganda yatangazwa. Gazeti Jamvi la Habari linaandika Maalim Seif akwama, Rita ya isajili bodi ya wadhamini upande wa Lipumba, ni baada ya kuridhishwa kuwa inarekebisha kasoro zilizotolewa na Mahakama Kuu. Sakaya asema itaanza kazi mara moja kwa kumteua mwenyekiti atakayeiongoza. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili Jamvi la Habari Jumamosi ya leo. Rais Magufuli avutiwa na uchapakazi wa wanawake Tanzania. Ummy Mwalimu azima upotoshaji wa Zitto Kabwe. Kibonde kuzikwa leo Kinondoni. Tukisogea hatua katika gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Singida yakanusha madai ya makocha wake. Lulu na mastaa wengine katika siku ya wanawake. Simba kuwavaa JS Saoura leo. Amunike ataja kikosi cha kuwamaliza Waganda. Serengeti Boys yamaliza michuano vibaya, yapigwa 5-0. Wachezaji Lipuli wadai stahiki zao. Gazeti Nipashe ukurasa wa mwanzo leo linaandika wafanyakazi walia machungu ya pae, wadai ni mzigo mzito kwao, wataka bodi hiyo ipunguzwe katika bajeti ijayo, wapendekeza maeneo ya kodi mbadala. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti Nipashe. JPM amwagia sifa wanawake, ataka watembee kifua mbele. Kibonde kuzikwa alipolala mkewe. Alafu kishindo mapokezi Lowassa Monduli, dua zote kwa Simba Afrika, asakwa akidaiwa kumuua babaye. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Messi Di Maria warejea Argentina, Banda atemwa Stars ajibu bado, dua zote kwa Simba Afrika inashuka na matumaini kuwakabili Waarabu wa Algeria bila Okwi. Gazeti Mwananchi ni zamu yake linaandika sasa ni Lowassa VC Chadema, CCM yasema leo anawarudisha vigogo na mamia ya wanachama wengine, macho yote kwa Kagere Boko Algeria, Kibonde kuhitimisha safari yake duniani leo, petroli yateketeza watano, wanne wa familia moja, wachambua hukumu iliyowaacha Mbowe Matiko. Habari kwa kina ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Kiwango cha Serengeti Boys cha shtua wapigwa 5, macho yote kwa Kagere Boko pale Algeria leo. Gazeti Mwananchi ile ukurasa wa mwisho leo. Bwana Tanzania Daima sauti ya watu linachapisha Lema kosa la Lowassa hili hapa, awataka Chadema washangilie kuondoka kwake. Bilionea afa akipasuliwa kukuza uume. Maadhimisho ya wanawake vituko tupu Geita Mpanda. Ephraim Kibonde kuzikwa leo. Polisi jamii wapigwa stopu kukamata bodaboda. Amunike aita 25 wa kuwavaa Uganda. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Amunike aita 25 kuwavaa Uganda. Simba lazima wakae Saora. Serengeti Boys yapigwa mkono. Duru la pili ligi ya wanawake kuanza leo. Sasa itapendeza kama tukisikiliza pia magazeti ya kimichezo na burudani pasi na kupoteza wakati. Leo Jumamosi nitaanza kulikamata Champion Jumamosi linaandika walaini tu, Mbelgiji asisitiza kipigo halali yao Waarabu wapagawa, awaandaa mbadala wa Okwi Juuko. JS Saoura Simba saa 4 usiku. Simba Hatutapaki basi tutashambulia. Bin Klib Ndama wakabidhiwa Yanga. Kichuya anzisha kampeni Bongo ya kampuni Kichuya anzisha kampuni Bongo. Yanga waleteni hao KMC tushamaliza kazi. Mtoto wa Kibonde aliza wengi. Ukurasa wa mwisho linaandika Ramos Perez kimenuka Real Madrid. Arsenal abebeshwa lawama. Kocha Arsenal abebeshwa lawama. Nikisogea kwenye gazeti jingine hapa ndugu zangu, ni Bingwa linaandika Simba hatari fire Yanga kama yote wakivaa KMC kesho Yanga kama yote, bosi Jangwani achia ngazi. Alafu kurasa mwisho linaandika rekodi za Emirate kuzima moto wa Sokja, Isco kutimkia Real Madrid, Liverpool kujaribu tena kwa Timo wana. Alafu bwana Mwanaspoti kama nilisahau hivi, Mwanaspoti linaandika Simba fulu mzuka, Samatta agawa bajaji Mbagala, ishu ya Jibu Stars ipo hivi, Yanga kumbe hatiani. Alafu kurasa mwisho linaandika mjipange ole ndo keshapewa timu huko. Alafu bwana Bingwa Mwanaspoti ndo hilo. Tumalize na Risasi linaandika inasikitisha, ujumbe wa Kibonde kwa mkewe waliza wengi, ni kama alijua atamfuata ahera, wanaye wahuzunisha Waziri Mkuu Makonda. Alafu JPM hapatana wanawake amuwahi mamake hospitalini. Alafu kurasa wa mwisho gazeti Risasi linaandika baada ya gazeti hili kumuibua Dr. Tulia ajitosa kumwokoa aliyevunjika mgongo. Kylie Jenner tajiri mtoto duniani, funzo kwa mastaa Bongo. Utata mjengo wa Lina dalali auwekea mkamweka sokoni, Len awaka mwenyekiti anena. Bwana ndugu zangu, wacha tuishie hapo kwa leo katika sehemu magazetini. Mimi nikushukuru sana kwa kufuatana nasi na kuchagua Gilly Bonny Online TV kwa sehemu ambayo unapata taarifa mbalimbali. Sasa sikiliza nikwambie, unachotaka kukifanya kwamba ni mgeni, hakikisha kwamba unabofya sehemu ya kusubscribe hapo, alafu ile kengele ya notification, kadhalika una like na kucomment taarifa hii ya magazeti, lakini pia kuna taarifa nyingine ambazo tunaziweka kila siku. Kwa hivyo usiwe mbali nazo ndugu yangu, zilike, comment, alafu endelea kufuatilia siku hadi siku, kwa sababu huwa tunaweka sehemu magazetini kila siku asubuhi unapata magazeti hapa. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny, nikutakie Jumamosi njema na weekend njema. Mungu akubariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.